Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online katika kipindi chetu cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kwenye Hubul Halal bado tuko naye Ukti Rauhia Yusuf, na leo tutakuwa tukizungumzia ruhusa hasa ya mwanamke aliyopo katika ndoa, na tunaizungumzia kwa mantiki mbili tatu tofauti, kwa sababu moja kati ya changamoto, wanawake wengi wamekuwa waombi ruhusa, na pamoja na kutoka kuomba ruhusa wakijihisi kwa ya kwa yanakwenda, wanafanikiwa, wanakwenda, waume hawajui. Lakini je, kuna salama kutokujua mume, lakini kwa Mwenyezi Mungu hali ikoje? Kwa tunataka tuizungumzie pia hapa pamoja na Uislamu unazungumziaje kuhusu ruhusa. Lakini kipengele chingine, hivi unadhani kuwa wanawake waliokuwa wengi wanajua kuomba ruhusa? Na je, wanawake waliokuwa wengi katika ndoa wanaomba ruhusa au wanatoa taarifa? Haya ndio ambayo tutakuwa tunayazungumza hapa. Ukhti, karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kama ulivyosema ni kwamba kwa sasa hivi na jinsi ilivyojulikana, zamani ya mambo yalikuwepo kwamba mwanamke anaomba ruhusa au mwanaume anaombwa ruhusa, lakini kwa sasa hivi haya mambo wachache ndio wanaofanya hivyo, kwa sababu hii imechukulika kwamba mwanaume ni mtu wa kawaida tu, kwa kukosa ile elimu na kukosa kujua kwamba mwanaume ni nani au mume ni nani. Kwa hiyo mtu anaona tu ni jambo ambalo limezoeleka.
No.
Imechukulika kwamba kwa sasa hivi kwamba mtu anaweza mwanamke anaweza akatoka, mume akitoka naye anatoka. Umeona? Akishatoa mguu, kaisha ondoka huyu, kama ndo anaenda kazini, kaishaenda kazini huyu, basi na mimi natoka, na lazima nitatoka. Au ndo natoka hivyo. Hapa narudi zangu saa 3. Umeona? Saa zingine mwanamke afanya vile kwa sababu anategesha kwamba mume anarudi saa 4. Kwa sasa ili mwanaume hajamkute ndani, anarudi saa 3. Lakini sasa kumbe wanawake wengi tunakosea. Na mimi ndo nasema kwamba we mwanamke unatizama au unatutizama, na wewe mwanamke unafuatilia kipindi hiki, kwamba ujue kwamba uko makosani. Kutoka bila ruhusa ya mume wako, wewe utatoka sawa, mume hajakuona. Lakini kuna yule ambaye halali hasinzii, anakuona. Je, naye utajificha? Kwa mume utajificha kwamba utaenda hajakuona na utarudi. Lakini je, kwa Allah je, itakuwaje? Kwamba tuko makosani.
Mwanamke haruhusiwi kutoka katika nyumba yake bila ruhusa ya mume. Na mwanamke anatakiwa kwanza ujitambue. Hivi mimi natoka sawa, huwezi ukajua. Natoka, naenda sehemu fulani. Lakini Allah akapitisha la kwake. Umeondoka bila ruhusa ya mume. Wafika kule mali limekupata la kukupata. Si dogo, kubwa. Hivi mume atakaporudi au akaja akalisikia hili, unalo la kumueleza? Utamueleza nini mume wako? Mke wangu mimi nilikuacha nyumbani. Na basi kama ulikuwa unatoka, sikupata taarifa kwamba wewe ulikuwa unatoka unaenda sehemu fulani, mpaka hili limekuja kutokea. Ina maana sasa hapo mapenzi yatapungua kwa mume, hata kama alikuwa anakupenda vipi, kwa sababu anajua kwamba kumbe mke wangu si hili tu, kuna mengi ambayo ananificha. Sasa hapo wewe unajenga, unabomoa. Lakini mwanamke ambaye anajitambua, na anaelewa na ana ile hofu kwamba mimi namuogopa Allah, nikitoka kwamba Mwenyezi Mungu ananiona na nitaandikiwa kwa hiki ambacho nakifanya, na mume wangu atakapokuja kujua au akasikia, basi nitamkera mume wangu. Basi kitu hicho mwanamke huyo huwa anatumia busara na hekima. Sasa wewe mwanamke ambaye haujui kuomba ruhusa, mimi nakufundisha leo ujue jinsi gani mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa anatakiwa kuomba ruhusa na si kutoa taarifa.
Okay, kipindi chetu ni Hubul Halal na tunazungumzia ruksa.
Naam.
Hebu kimahaba labda twende mnasaba, nafasi hii ya ruksa mwanamke anawezaje kutumia vipi hasa katika mahaba na mambo kama haya ya mambo mazuri mazuri kwa mumewe, katika kutumia silaha zile kuomba ruksa kwa mume wake?
Mwanamke, mimi nakufundisha kwamba we mwanamke silaha unazo. Yaani we mwanamke silaha unazo, unachotakiwa ni we kukaa tayari na kujitambua tu. Basi mimi nakufundisha mbinu au nakufundisha namna ya kuomba ruhusa kwa mumeo. Na pindi utakapofanya hivi, basi mume atakuelewa na atakupenda. Kwanza, usikurupuke pindi unapokuwa na jambo lako. Unahitaji kwa mumewe, usikurupuke, jiandae. Na pia muandae mumewe. Unamwandaa vipi? Sio pale pale, mume wangu, mimi naomba ruhusa, nataka baadaye niende kwa mama. Hapo utakuwa umekurupuka, hujajiandaa. Hebu tengeneza muda fulani hivi ambao ni ule muda wa mahaba, ambao muda huu unapatikana usiku. Mara chache sana kwa mchana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wako kwenye shughuli za kutafuta riziki. Lakini muda huu unapatikana usiku. Hebu jipange, mume wako katoka, kaenda zake kazini. Jiandae, jipambe, andaa kitandiko lako, andaa mandhari yako. Umeona? Mume anapokuja tu, hebu fanya ile, yani changamka, unafika pale, wao unamlaki, unamkumbatia mume wako. Ukishamkumbatia, unamchukua moja kwa moja unampeleka ndani. Umefika kule, mfanyie yale ambayo anatakiwa kabla ya yote muulize, mume wangu, kila kitu kiko tayari na mimi pia niko tayari kwa ajili yako. Wakati huo umeshavaa vile vitu ambavyo mwanaume mwenyewe akishaona tu, umeona mume mwenyewe hata kama nini wanasema kwamba wanasema mnara ulikuwa hausomi, basi mnara unaanza kusoma pindi anapoona tu pale kwamba akifika tu anakuta mwanamke ndio umevaa labda nguo zako nyepesi zile, tayari hapo ndio umeshajipamba, umevaa vitu, umetupia vitu vyako vile vyepesi, vitu ambavyo kama kimini, sio usivae kimini, vaa angalau hata ile nguo ya ndani tu, ile ya ndani si wa kwako. Umeona? Tena vizuri kama yule mwanamke ambaye bado hujawa hata na familia, hakuna mtu ambaye anakukera, unashindwa nini? Mume, yani unashindwa kumtega mume wako.
Muonyeshe ramani.
Mpe vitu ambavyo yani mwanaume mwenyewe hata akiwa anachanganyikiwa, hata kuoga sahau, sijui kula sahau, kwanza akuwazie wewe. Umefika pale, mwanaume kwanza akija, kitu cha kwanza, pua yake kwanza atakapo ikutane na vitu ambavyo ni vizuri, harufu nzuri, unanukia vizuri, umeshajipamba, macho yake yakutane na sura nzuri. Yani fanya kama vile ulivyokuwa siku ile ya harusi alivyokuona. Mwanaume hapo ruhusa atatoa. Unajua kina kitu gani ambacho unatakiwa ufanye? Wewe mwanamke unayetizama, baada ya pale mchukue, nenda naye ndani. Umeshafika kule ndani, hata kama bado umesha Umeshamwandaa, umesha nini, hebu kwanza jifanye hata pale umeteleza labda ndo unaanguka, lakini pale ndo tayari umeshajiandaa, umeteleza pale unaanguka. Sasa kianguka mwanamke, si ndo umevaa vile, si anaona vile vitu vile? Akishaona pale ni kitu gani ambacho kinafuata, hebu deka, mama yangu mimi nimeumia. Kama hajaja kukunyanyua pale, na akiona tena vile pale, mashaallah, anakuja, mke wangu umeumia wapi? Sasa lakini so wewe mtu mwenyewe ndo umejiweka tu, upo upo tu, haueleweki mbele, haujulikani, sijui vipi, umeona? Lakini ukishatumia muda ule, anakuchukua mume pale, wakati unamdeka, anakuweka kitandani. Akishakuweka kitandani, utamwambia mume wangu muda wote, hili ndo nilokuwa nalisubiria, si hayo yote, sijui ya kuni, hili ndo nilikuwa nalisubiria hili. Hebu jiweke utayari. Ushamaliza pale, anza sasa, mpe ile maneno mazuri, mpe maneno matamu, muimbie nyimbo nzuri. Kuimba kunaruhusiwa kwa mume, unaruhusiwa kumwimbia, unaruhusiwa kumtamkia vile vitu ambavyo ni vizuri. Ukishamaliza pale, umeona yeye mwenyewe. Hivi mimi naomba niulize swali, sumaku na chuma inapokutana kitu gani kinachofanyika? Sasa wewe mwanamke ambaye haujui, wewe sasa ndio jichukulia kwamba wewe ndio sumaku, mwanaume mumeo ndio chuma. Sasa pale ukishamaliza sasa pale umeshamtega, umesha nini, mwanaume anakuja taratibu mwenyewe. Akishafika sasa pale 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 pale, wakati anaenda ndo mnaanza safari, mume wangu mnapanda gari, lakini wakati huo umeshamuandaa sasa, sababu kuna wanaume wengine nao shughuli, ufanye kazi ndio uje umpate, utasachi we kote, utatafuta mnara we hausomi, mpaka mnara unakuja kukuta mwenzangu kukaribia na kucha, ndo mnara huo. Sasa we kama mwanamke ambao unajitambue na uwe mbunifu, ndo kitu ambacho unatakiwa. Sasa pale umesha search nini, mara mnara huo umeshashika, twende. Umeona sasa hivi mume wangu mnara unasoma, mnaingia sasa pale, mnaanza kupiga simu, si ndivyo eh? Ndo mnaanza kupiga simu, ile ndo inaita tu, ile ndo inaanza kuita kabla yule hajapokea. Sasa kabla hajapokea yule, unachotakiwa unamwambia mamangu, subiri kwanza, nakuomba subiri kwanza. Sasa pale pale, lakini sasa unapoongea angalia, unajua tunaambiwa kwamba kuna sauti ya mchana, kuna sauti ya asubuhi na kuna sauti ya usiku. Hiyo sauti ya usiku unatakiwa uitoe sasa pale ukiwa pale naye.
Ya kutoa nyoka pangoni.
Kuna wanaume wengine anavutika kwa ajili ya ile sauti yako tu, tayari umeshammaliza. Kuna wanaume wengine wanavutika kwa ajili ya labda michezo yako tu, tayari umemmaliza. Sasa kama vile vyote unakuwa navyo vile, basi mwanaume haraka sana kumkamata. Sasa pale anapokuwa pale unamwambia, mume wangu stop kwanza, nakuomba kwanza tulie.
Wanawake wengi Mungu amewajalia neema, lakini neema hizo hawataki kuzitumia kwa wahalali.
Kweli.
Kuimba hawaimbi, kutoa sauti hawatoi, na kutikisika hawatikisiki. Hajui kuwa anakotikisika anamrahisishia yule mwanamme mumewe katika kumaliza haja yake na kufanya ile kazi kama ilivyotakikana vizuri. Tuweke nukta hapo, kipindi kijacho basi tutaweza kuyabainisha hayo kwa kina. Hii ni Hubbul Halal, kipindi kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama unataka taaluma, unahitaji maarifa, basi hapa ndio pahala pake. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Jahazi letu bado siti zipo, tunakaribisha wanafamilia kuleta maoni, lakini kufuatilia kipindi hiki ili tuendelee kupashana yaliyokuwa mazuri kwelikweli, na walioanza kukiangalia kipindi kwa kweli wanafaidika na wanaendelea kufaidika. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.